Chama la warembo pamoja na watanashati. Tuko na kiongozi mkubwa sana, suti imempendeza. Bwana, tunaanza moja DJ wangu. Tunakuja tatu, kata utepe. DJ pandisha mziki.
Juma Mzenji ni mkurugenzi wa Mzenji Motors pamoja na Mzenji Real Estate. Najihusisha ununuaji wa magari na uuzaji wa magari, naagiza magari Japani, naagiza magari Dubai na pia nanunua magari hapa hapa. Ofisi yetu ipo hapa, tumefungua nyingine Sabasaba kwa Mpili opposite na hospitali ya Kaima, nyingine matawi yetu hapo Zanzibar. Mawasiliano yangu napatikana kwa 0676 148 648. Asanteni sana. Kwa mawasiliano 0676 148 648. Asanteni sana.
Kwa mara ya kwanza Juma Mzenji Motors kanitolea t-shirt kadhaa kwa siri yangu mimi mwenyewe. Nyuma acha wewe. Geuka nyuma na nani? Juma Mzenji Motors huyu hapo. Yeah, ujaona, sogea nyuma, sogea tena nyuma. Akasema kama wewe huyu, sogea nyuma. Hebu muonyeshe huyu. Umeona huyu? Juma Mzenji Motors yuko nyuma hapa. Yep. Alafu One Boy Comfortable, team One Boy yuko mbele hivi. Mbele One Boy. Kibishi hiyo. Yep, zinapatikana Mbagala rangi tatu pale. Ila zaidi na zaidi nipige simu mimi mwenyewe. Njoo kwenye akaunti yangu ya TikTok One Boy Comfortable. Facebook One Boy Comfortable. Daddy, wamenipa majina yao wadada, au sio? Instagram One Boy Comfortable. Lakini sana sana TikTok pale ndo One Boy Comfortable. Yep, chini tuna Black Samurai pale. Yeah, T-shirt zipo nyeusi, nyeupe, au sio? Blue form 6. Lakini yote kwa yote Juma Mzenji Motors alosababisha hizi issues hapa hizi. I said I'm respect sana. Sana sana zaidi sana, makofi kwake. Huyu ni bingwa ambaye anauza magari Tanzania. Au sio? Kwa bei rahisi sana. Sasa Jim Hagama yuko hapa na Black Samurai, wote watu wa karate wako hapa, au sio? Nashukuru sana kwa support yenu kubwa sana sana zaidi ya sana, au sio? Bila kusahau watu wangu wa Songa Kigamboni, au sio? Mudi White bila kusahau kabisa, au sio bwana? Yep.
Natambulisha tisheti zetu mpya za chama la warembo na watanashati, shilingi 15,000.
Naitwa One Boy Comfortable. Tulikuwa na event yetu kuzindua t-shirt zetu hizi hapa. Nipo na cast zangu hapa. Hapa namuona Angela, hapa Baby Sofia, hapo hapa Miriam Chandes, Miriam Charles. Huyu hapa Plaxida aka P Miss PK. Huyu hapa Mwasiti. Mwasiti mkubwa. Huyu anaitwa Nasma. Huyu hapa. Huyu huku pia anaitwa Mwasiti mdogo. Huyu Mwasiti wa Mbagala, huyu Mwasiti na Kibaha. Kuna kasti nyingi, sema kasti zingine zipo location size. Sema kwenye hii event leo hawajafanikiwa kuja kwa sababu majukumu, wamekuja hawa tumewakilisha. Ndio kwa mara ya kwanza tumezindua kundi letu la chama la warembo na watanashati TZ. Alafu pia tumezindua na t-shirt zetu kama mnavyotuona. Hizi t-shirt zetu zinapatikanika baadhi ya maduka kwa Dar es Salaam hii. Yaani hawa pia wamesababisha mpaka event kukamilika. Maana hatujakurupuka kwenye kikao cha kwanza, cha pili, cha tatu, karibia vikao sita. Kiukweli hawa wadada wamesababisha, nao walikuwa wanahudhuria kwenye vikao, tukawa tunapanga tutoe hiki, tuweke hiki, tufanye nini, tuache nini. Umeona? Ni mmoja ambao watu ambao waliosababisha mpaka hivi kukamilika kiukweli. Nisiongelee vibaya. Ni watu ambao nashikamana nao hivi. Na ndio maana hata kama kuna masponsors pia tunahitaji masponsors waje kuwekeza kwenye kundi hili.
Kampuni hii bado tuna uhitaji mkubwa sana, yani sana zaidi ya sana. So TikTok One Boy Comfortable, Facebook One Boy Comfortable, Instagram pia One Boy Comfortable. Ila kwa namba ya simu 0683 40 34 57.
Kabisa, jina langu naitwa Angel. Swala la event ya leo imeenda fresh. Tumezindua kundi letu rasmi ambalo linaitwa Chama cha Warembo na Watanashati Tanzania. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote ambao wanapenda kujiunga na sanaa ya maigizo au video vixen au wanaodeal na matangazo. Tunawakaribisha kwenye kundi letu, lipo rasmi kuanzia leo hii. Ni kundi rasmi, ni kundi ambalo limesajiliwa kisheria na leo tumelizindua. Kwa hiyo tunawakaribisheni wote ambao unajua ni msanii, unataka kuwa mwigizaji, unataka kuwa video vixen na kadhalika, tunakukaribisha. Lakini pia napenda kukaribisha masponsa wote, bado tunahitaji wa masponsa. Japo kwa sasa tunao, lakini pia tunahitaji kuongeza zaidi. Kwa hiyo kama unaona kwamba unaweza ukatusupport, you are welcome.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Nasma, nilizungumzia vizuri, chama la warembo limependeza, shughuli imenoga, kila kitu kimeenda sawa. Tunawakaribisha mameneja, wadhamini waje kutudhamini katika chama la warembo na watanashati. Tunawapenda sana, mkaribie.
Kwa majina naitwa Masiti Charles Lugongo, ukipenda unaweza ukaniita Neria. Neria ndio jina langu la sanaa. Event yetu kwa kweli imependeza sana na ilikuwa na watu wengi, imeiti kiukweli. Watu mbalimbali walifika kwenye event yetu, wakiwemo na baadhi ya viongozi wanaoongoza sanaa. Tunahitaji sana masponsa, tunahitaji masponsa kwa wingi sana kwa sababu chama chetu kwanza ni kichanga na bado kinaendelea. Kinazidi kukua hatua hadi hatua. Kwa atakayevutiwa na chama hiki tunamkaribisha kwa ajili ya uwekezaji. Tunahitaji bado wawekezaji kwenye kundi letu waje tusapoti. Tuna t-shirt zetu hizi tunauza kwa bei rahisi, bei nafuu. Kuna jumla na rejareja. Jumla ni 12,000 na rejareja ni 15,000 kwa kila moja. Jamani, karibuni sana kwa atakayevutiwa. Karibu sana, tunahitaji masponsa kwa wingi. Tunahitaji tuendelee na tufike mbali zaidi. Na pia wasanii wanahitaji kujiunga na sisi, ma video vixen, madansa pia na wasanii mbalimbali, watu wa matangazo tunakaribisha.
Kwanza kwa majina naitwa PK Paksida David, natokea chama ya Warembo. Kwa kweli tumefurahi sana leo, event yetu tumeanza salama, ndo tunaimaliza salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndo tumezindua chama chetu. Chama jamani kizuri, tunawakaribisha sana, tunawapenda. Pia tunakaribisha sana watu ambao wanaweza kutusapoti. Tunahitaji sana sapoti kwa sababu sisi ndio tunaanza hichi chama. Tunaomba sapoti zenu jamani, tunawapenda sana, chama chetu kizuri. Tunaomba sapoti sana jamani, kwa sababu ndio tunaanzisha chama chetu. Pia tuna matisheti, matisheti mazuri sana, tunawakaribisha sana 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 jamani, asanteni.
Event ya leo naizungumzia, ilikuwa event nzuri, event ya kutambulisha kundi letu na kutoa matisheti. Pia tunakuza sanaa kwa jinsia zote, kwa lika zote, hawe mtoto, hawe mzee, hawe kijana, pia nakaribishwa kwenye kuigiza. Kama mtu ana kipaji chochote cha dansa, na pia tunafanya matangazo ya aina mbalimbali. Karibuni.
Kwa jina naitwa Sofia Charles Sijia. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumekusanyika, baadhi ya watu wamekuja kutusapoti. Pia nashukuru kwa wasanii wenzangu kujitokeza, baadhi ya wote masponsa wamekuja kwa wingi, wametusapoti. Ila tunachoomba, tunaombeni muendelee kutusapoti zaidi na zaidi. Na wengine wadada wenzetu, msipende kukaa nyumbani. Tunawasisitiza njooni mje mpambane. Sanaa inalipa. Iwe baba, iwe kaka, iwe mama, yoyote yule, ikiingia moyoni sanaa inalipa. Kwa hiyo Naomba mjumuike, acheni kukaa majumbani. Pia tunashukuru Mwenyezi Mungu imeisha salama, lakini sio imeisha, bado ipo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwanza kwa uzima tulioupata, pia kwa support tulizozipata ni zaidi ya support. Tunaomba Mungu awabariki, pia endeleeni kuwa na sisi, mwe bega kwa bega. Shukrani za dhati ziwafikie, tunawapenda sana. Thank you.
Kwa majina naitwa Miriam Charles. Katika event ya leo namshukuru Mungu imeenda vizuri, tumesherekea. Kikubwa tulikuwa tunaomba sapoti. Mtu kama ukiwa una kipaji, iwe dada iwe kaka, tunaomba sapoti jamani. Sapoti ni kitu cha kwanza. Kama leo kuna wadau wengi sana wamejitokeza, wametusapoti vizuri sana vya kutosha. Hatukutarajia kama tutapata sapoti. Kwa wale ambao waliotusapoti leo, tunashukuru sana, Mungu awabariki. Asante.
Hey yo, what's pop? This is Takito Africa. Idaridi mdata man chegedede dance kaka gena la kabumbu de. Oya huko siji na baki hapa hapa. Oya, niko hapa kwenye show ya One Boy Comfortable. Mwanangu sana we. Ala chama lake inaitwa chama la warembo na watanashati. Oya, tunaenda kukihappen hapo, sio? Takito Africa, sauti nasikika. Mr DJ 99 utachana speaker. Asante sana. Wewe atakuwepo ndani humo. Alright. Performance kama kawaida, Takito huwa anafanya vizuri sana, yani good performer. Kwa hiyo watarajie tu kwamba nitawaburudisha vya kutosheleza. Yeah.
Tuambie unapatikana vipi katika mitandao?
Takito Africa katika kila digital platform kama Takito Africa, YouTube, Instagram, TikTok na sehemu zingine zote. Kasoro Facebook unanikuta kama Takito Master. Yeah. Yeah, asante.
Yes. Yeah, naitwa Mandoka Jogola shamba kichwa mtambo sio bwana. Naitikari mani narudi watoto wapate aueni. Oi, maisha haya mani tawini bongo maisha haya ningia akilini na usongo. Nilompenda yani pendi siompenda ndo ana maindi oh jama. Eh bwana, kitu ambacho nilichokiona leo kupitia jambo la One Boy Comfortable, kuna vitu vingi vimefanyika, lakini zaidi na zaidi ni vya kiburudani. Nimefurahi na nilichojifunza upendo. Watu wamekusanyika, watu wamefurahi, watu wamekuwa na upendo. Hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kuendelea bila upendo. Watu tushikamane. Ndio maana kama unavyoona mimi nilichukua jukumu zito sana la kuwaita wasanii wenzangu ili waje stage, au sio bwana? Baada ya muda kusogea, lakini maintain muda na kumuita mmoja mmoja kumaliza jambo. Kuna Alex wa Machejo, au sio bwana? Kuna Nginja, au sio bwana? Kuna Yamoto Bendi, lakini wote ni organize kuwakilisha fasta fasta na kuwaita ili wamalize jambo kwa wakati. Hilo nashukuru Mungu, nimeamini sana jambo la upendo ni kila kitu. Upendo ni mshikamano na mshikamano unaleta mafanikio. Nimefurahi sana, yani nashukuru Mungu kwa uwepo wangu na pumzi mpaka leo tunaendelea kuishi.
Kutoka kwako nini kinachofuata na unapatikana vipi katika mitandao?
Okay, kinachofuata ni burudani na maisha. Watu waendelee kumfuatilia Doka Mandoka kupitia mitandao ya kijamii, au sio bwana? Instagram Mandoka, TikTok Mandoka, huko kwingine kote Mandoka, YouTube Mandoka, subscribe ngoma. Kweli naomba msamaha sana kwa kutulia. Nilitulia kimya kirefu sana, na kwenye kutulia usione mtu anachukuliwa anawekwa miaka miwili miaka mitatu kwa sababu ya kutulia ili kujifunza vitu, lakini nilitulia. Nafikiri muda unakuja, baada ya muda wangu kadhaa, haitofika miezi mitatu minne, kuna maambusha atakuja. Napenda kuambia pia Tanzania na bendi yangu, na bendi ambayo tayari kila kitu kishaanza na niko kwenye dojo nafanya mazoezi. Nitakuja kibendi, Mandoka anakuja kibendi. Naomba mnipokee mashabiki zangu, nakuja kwenye mziki wangu wa kiasili wa kikacha na bendi na ngoma na vinanda na producer mkali na kila kitu. Sasa hivi dundo bora dundo na hasira. Watu wanatembea kwenye biti kama wanaogelea kwenye maji baba. Watu wana hasira waelewi sasa hivi wanaonjuu ndugu baba. Tunakuja hivyo hivyo, yani hatuelewi mpaka dunia tujue. Ushanielewa dingi? Tunakuja hivyo hivyo. Leo tupo kwa sababu ya jambo dogo, lakini kwetu sisi jambo kubwa kwa sababu tunaendelea kuishi. One Boy Comfortable, hilo ndo jambo official. Tuna promote na tumezindua. Yeye One Boy anashughulika na mambo ya video vixen na mambo mengine, au sio? Ukihitaji video vixen, ukihitaji kasi yoyote, mzee, kijana, mama, mwanadada, mwanakaka, anapatikana, au sio?
Ukihitaji wazee nipo naye, ukihitaji vijana, ukihitaji watoto, ukihitaji hata watoto waliozaliwa ndani ya miezi mitatu anawapata yeye One Boy Comfortable. Tupo kwenye jambo lake, lakini kwenye hasira na njugu ya Mandoka zipo nyingi sana. Mwezi ndo wa mwisho.
Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu na wadau wote waliosababisha event kukamilika. Event imesha salama bila ya matatizo yoyote. Kama kuna changamoto za kibinadamu za hapa na pale ni kawaida. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kuanzia MC wangu MC Azizi alisimamia vizuri mwanzo mwisho mpaka hatima ya tukio, na wale wote waliosimamia event, waliosupport Juma Mzenji Motors pamoja na mabrother wengine wote waliosababisha event kukamilika. Tulishirikiana pamoja na wasanii wote akina Mandoka. Wasanii wa Yamoto walikuwepo, na wasanii wengine wengi, Alex wa Machejo, mzee wa Ngekewa, na kadhalika, kina Lapa MCJ, umeona, yani wote walikuwepo, wasanii kibao walikuwepo hapa.
Waambie unapatikana vipi katika mitandao ya kijamii na namba zako za simu.
Mimi kwenye social media njoo TikTok andika One Boy Comfortable, Facebook One Boy Comfortable, Instagram pia hivyo hivyo One Boy Comfortable. Yote kwa yote, awali nataja namba zangu za simu 0683 40 3457 au 0792 455 032. Unanipata kwa namba hizi hapo, ila namba nilotaja mwanzo 0683 40 3457 ni namba ambayo inapatikana kwa WhatsApp, ukipiga pia inapatikana.
Manager, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika siku ya leo hii hapa, na pia niwashukuru wadau wangu wote waliosababisha event kufika hapa.